Uhali gani mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kumekucha, kipindi ambacho huwa kina sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni uchambuzi wa magazeti na sehemu ya pili ni mahojiano na mgeni katika studio zetu za Mikocheni. Jina langu ni Agnes Almasi. Upande wa pili nipo na mwenzangu Juliet Robert ambaye yeye sasa ataenda kutuelezea yale yaliyojiri upande wa mbele na upande wa nyuma wa magazeti yaliyotufikia katika meza yetu ya Kumekucha. Na nikukumbushe kwamba kipindi hiki kimedhaminiwa na Keko Modern Furniture pamoja na mafuta ya kujipaka ya mgando ya Comfy. Karibu sana Juliet Robert na habari ya asubuhi.
Njema kabisa, habari za kwako?
Salama kabisa, sijui umemkaje?
Niko vizuri.
Na mambo gani hapo hasa yaliyojiri katika magazeti mbalimbali yaliyopewa kipaumbele?
Picha kubwa katika magazeti mengi ya siku ya leo na maandishi makubwa ni kuhusiana na uchaguzi wa Chadema, lakini vile vile kile ambacho uamuzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa wanafunzi ambao basi walitoa saa 72 kwa bodi ya mikopo kutoa mikopo Daruso na maanisha.
Ndio, karibu sana.
Asante sana Agnes Almasi, habari za asubuhi watazamaji wetu popote pale ambapo unatutazama. Karibu tuangalie yale ambayo yameandikwa katika magazeti ya siku ya leo Alhamis ya Disemba 19 mwaka 2019. Nianze na gazeti la Nipashe. Viongozi wanafunzi wa UDSM watimuliwa ni baada ya kutishia kuandamana kudai fedha za mikopo. Habari hiyo ni inaendelea katika ukurasa wa pili, lakini vile vile Lissu aiomba Chadema imsaidie kurejea nchini. Habari hii imeandamana na picha inayoonyesha mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akihutubia wanachama wa chama hicho katika mkutano wa kuchagua viongozi wakuu ngazi mbalimbali. Picha imechukuliwa hapo jana. Lakini mvua ya uo wawili da ni katika ukurasa wa tatu. Magufuli asisitiza hataongeza hata siku moja kubakia Ikulu. Habari hiyo pia ni katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Kwa upande wa gazeti la Mwananchi lenye linaandika Chadema yaja upya, Mbowe azungumzia jinsi alivyopata mbinu ya kuingiza wanachama wapya akiwa gerezani Segerea. Lissu atumia WhatsApp kuhutubia kutoka Ubelgiji, asema wana nguvu zaidi kuliko walivyokuwa awali. Madai ya mikopo ya waponza viongozi Daruso watano wasimamishwa. Habari hiyo ni katika ukurasa wa tatu. Lakini JPM arudia mara mbili kusema hataongeza muda wa urais. Taarifa kamili ni katika ukurasa wa pili gazeti la Mwananchi. Tanzania siku ya leo lenyewe linaandika mkutano mkuu Chadema, maridhiano ya tawala. Viongozi wa vyama dini wazungumzia jambo hilo. Mbowe amjia juu msajili vyama vya siasa. Lissu ahutubia kwa njia ya simu, aliza wajumbe. Lakini mikopo elimu ya juu ya zua kizaazaa UDSM, wakati vile vile JPM amtwisha DPP zigo kupunguza mahabusu, asema ni aibu kuwa wengi gerezani kuliko wafungwa, aonya wanaojenga mabondeni njia za maji kutoilaumu serikali mafuriko yakiwakumba. Habari hiyo ni katika ukurasa wa 5 kwa undani. Lakini kesi ya Kabendera yasogezwa hadi mwakani ni katika ukurasa wa 3. Ukipata nakala yako ya gazeti hili la Mtanzania basi utafahamu undani wa taarifa hizo. Nikiangalia sasa Tanzania Daima lenye linaandika ni Mbowe tena hadi 2024. Ni Mbowe tena hadi 2024. Wajumbe waamua kwa kishindo cha kura. Habari kamili ipo katika ukurasa wa pili, kukiwa pia na picha inaonyesha mkutano huo mkuu ambao umefanyika jana mpaka hii leo na siku ya alfajiri. JPM awachapa Mwinyi Pinda, Askofu Stephen Munga amshauri awakwepe wanaomshawishi. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini viongozi Daruso wasimamishwa chuo ni ukurasa wa pili. Ni taarifa ambayo tumeona katika magazeti mengi ya siku hii ya leo. Hili ni Tanzania Daima. Lakini Habari Leo lenyewe linaandika JPM atoa msimamo waishio mabondeni, tuepuke kujenga majengo kwenye maeneo ambayo ni mikondo ya maji, tutaanza kulaumu serikali kwani ndiyo imekuambia ujenge kwenye mto. Ni kauli hivyo amenukuliwa katika gazeti hili la Habari Leo. Taarifa kamili ni katika kurasa wake wa pili. Chadema kuchangishana bilioni 15 kujitegemea. Lakini vile vile viongozi watano wasimamishwa sakata la mikopo chuo kikuu ni katika ukurasa wa pili. Treni yaondoa mabasi ya ziada msimu wa Krismasi. Taarifa hiyo pia inaendelea katika ukurasa wa 3. Ni katika kuelekea sherehe za mwisho wa mwaka. Gazeti la Habari Leo. Uhuru, CCM yatimiza ndoto ya Mwalimu Nyerere. Chuo cha mafunzo Ihemi chazinduliwa rasmi, kitatumika kuwatayarisha vijana Kuwa viongozi. Taarifa hiyo ina picha hapa inamuonyesha makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula akikagua mradi wa ushonaji baada ya kufungua chuo cha mafunzo Ihemi huko mkoani Iringa hapo jana. Profesa Ndalichako awatolea uvivu viongozi Daruso, lakini JPM asisitiza hataongeza muda wa urais ukimalizika. Asema wanaojenga nyumba kwenye mikondo ya maji hawataonewa huruma. Habari ni katika kurasa wa 3. Lakini mvua yaondoa barabarani mabasi 20 ya mwendo kasi. Mvua yaondoa barabarani mabasi 20 ya mwendo kasi. Taarifa hizo basi ndio zimejaa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Uhuru. Upande wa Majira lenyewe linaandika Mbowe tangaza mageuzi Chadema, chama hicho sasa kuendeshwa kidijitali, vikao vyake kufanyika kiteknolojia, kuachana na utegemezi wa ruzuku, amvaa msajili live. Viongozi wa wanafunzi chuo kikuu Dar es Salaam wasimamishwa, lakini vile vile Magufuli apigilia msumari urais wake ni katika ukurasa wa 4. Wakati BOT usalama waanza msako kwa watengenezaji noti bandia nchini ni katika ukurasa wa 5, na viongozi wa dini wanasiasa waunga mkono kauli ya Mbowe kwa JPM. Ukipata Majira basi utafahamu undani wa taarifa hizo. Na niangalie sasa gazeti la Daily News lenyewe linaandika kuhusiana na Rais Magufuli kuzitaka taasisi zinazoshughulika na mambo ya sheria kuharakisha basi taratibu za kimahakama kupunguza mahabusu. Ni katika ukurasa huu wa mbele kuna picha pia hapa ambayo inamuonyesha Rais Magufuli akisalimiana na watu baada ya kufungua au kuzindua mahakama ya wilaya ya Chato. Lakini vile vile kuna taarifa hapa ya wanafunzi wa chuo kikuu Daruso kusimamishwa. Yote hiyo yapo katika gazeti hili la Daily News. Lakini kwa upande wa gazeti la The Citizen lenyewe linaandika mkuu wa Precision azungumzia kufufuliwa kwa shirika la ndege la Tanzania ATCL. Vile vile Chadema yajipanga kujitegemea kifedha. Taarifa hiyo pia iko hapa katika gazeti hili la The Citizen. Wakati sitaongeza hata siku moja ofisini ni kauli yake JPM. Muonekano wa gazeti la The Citizen. The Guardian leo lenyewe linaandika kuhusiana pia na mkutano mkuu wa Chadema, ikisema Lissu apiga simu njia ya video kuhutubia mkutano huo mkuu, lakini vile vile tafuteni ushauri kabla ya kujenga ni kauli yake Rais John Magufuli. Nadhani kuhusiana na mafuriko yanayotokea mara kwa mara hapa jijini Dar es Salaam na hata yale ambayo yalitokea juzi. Ni mwonekano basi wa gazeti la The Guardian. Na sasa niangalie kwa upande wa habari za michezo, nikianza kwa kuangalia gazeti la Sports Extra ukurasa wake wa mbele. Ametua mwingine, mechi yetu na wao imeisha, wapya sita fresh Yanga. Lakini Ndemla asema niondoke Simba thubutu. Haya, wakati taarifa nyingine hapa wamuonyesha maajabu kocha mpya yumo Ibrahim Ajibu awafikisha kwa uongozi. Lakini Samatta thamani yake kwa sasa inashtua, wakati tajiri Kenya atishia kuhamishia timu Tanzania. Juu kabisa ya gazeti hili, Kaduguda aihofia Yanga mpya. Ni mwonekano wa gazeti la Sport Extra katika ukurasa wake wa mbele, michezo kitaifa, lakini ukurasa wake wa nyuma Sosha akomaa na Pogba, wakati Bayern Munich Leroy Sane mambo mazuri, lakini vile vile Carlo Ancelotti ampa shavu mwanawe. Haya ni mwonekano wa gazeti la Sport Extra ukurasa wa michezo kimataifa. Wakati Majira lenyewe linaandika Wallace Karia au kwa urais CECAFA apita bila kupingwa, ahidi mikakati mizito. Wakati Adeyum Saleh atambulishwa rasmi Yanga, ni gazeti la Majira kama ambavyo linaonekana. Na Uhuru lenyewe linaandika milioni 20 za mpeleka Nchimbi Jangwani. Kagere aondoka Simba, imeandikwa hivyo. Ni kinara wa mabao kwenye ligi kuu Tanzania bara Meddie Kagere ameondoka nchini kwenda kwao Rwanda. Lakini Stars kusaka nafasi ya tatu challenge. Gazeti hili la Uhuru limeandika hivyo. Wakati Habari Leo, Karia rais mpya CECAFA na Tanzania kuanza na Malawi Copa Da. Kati taarifa nyingine inaandika hapa usajili wa Nchimbi Zogo Yanga na kazi bado ipo, ni kauli yake Mgunda. Upande wa cricket waja na mpango na mipango mipya, habari ni katika ukurasa wa 23. Gazeti la Tanzania Daima, usajili dirisha dogo usipime. Nchimbi Adeyum kimeeleweka Yanga, Polisi Tanzania yajibu mapigo. Habari kamili ukurasa wa 23. Lakini kwenye ukurasa huo wa 23 tutapata taarifa juu ya Karia aula CECAFA Musonye ang'oka. Yanga yasitisha uwekezaji Kaunda. Ni habari pia ambayo inapatikana ukurasa wa 23 gazeti la Tanzania Daima. Mtanzania, Yanga yatingisha tena anga la usajili, lakini Kilimanjaro Kenya mechi ya kisasi hii leo. Muonekano wa gazeti la Mtanzania. Mwananchi lenye linaandika usajili wa Nchimbi waibua mzozo. Kili Stars ilifia hapa kwa Uganda. Kili Stars ilifia hapa kwa Uganda. Gazeti Mwananchi. Nipashe lenye linaandika Nchimbi azua utata kusajiliwa Yanga, polisi ya Tanzania yaigomea Azam FC, yadai bado ana mkataba halali, huko Jangwani wamtangaza. Lakini Karia sasa rais mpya wa CECAFA. Haya ni baraza la soka Afrika Mashariki na Kati imepata rais mpya. Wakati kwenye michezo ya kimataifa, Ronaldo kustaafia Juventus Mendes. Habari hiyo ni katika ukurasa wa 30, na huu ndio muonekano wa gazeti la Nipashe kwa siku hii ya leo, na ndivyo navyokamilisha basi kukudokeza yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti ya siku ya leo, mtazamaji, katika kurasa za mbele, halikadhalika kurasa za nyuma za michezo na burudani. Kurudishe kwake Agnes Almasi.
Nikushukuru sana Juliet Robert.
Shukrani.
Asante. Na mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na sehemu ya pili ya kipindi hiki ambako ni mahojiano na mgeni katika studio zetu. Tafadhali usiondoke.